Na big up sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV na karibu tena kuendelea kwa pamoja na sisi kokote ambako mnakuwa mko mnaangalia. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na niseme tu kwamba tutakwenda kuzungumzia kuhusiana na maneno ambayo yako yanasemekana sasa hivi na habari ambazo zinakuja huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini kwamba muungano wa Alliance Fleuve Congo na M23 na RDF wameonekana kuongeza vikosi vipya na vinaelekea Kanyabayonga, lengo likiwa ni kuenda kuongezea nguvu wenzao ambao walipigwa vibaya sana wiki zilizopita na wazalendo. Sasa hii hali inapelekea serikali kuweza kuwa makini na kutafuta mbinu ambazo watatumia ili kuweza kuzuia haya mambo. Endapo watachelewa, basi mambo yataharibika zaidi na maafa mengi yanaweza kutokea. Hilo ndo tutakwenda kuzungumzia siku ya leo. Karibu sana. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea, ila kabla ya hivyo kwanza nitoe shukrani za dhati na big up sana kwa ndugu yetu Asimwe Baguma Samuel ambaye yuko Republic of Czech kwa sapoti kubwa ambayo yuko anafanya kwa Baraka1 TV. Huyu amekuwa ni wakala mzuri sana wa B1 TV, ana watch B1 TV, ana share B1 TV, pia na comment kwa B1 TV, na kweli ni jambo la maana sana, ni jambo ambalo linasifika sana. Big up sana ndugu yetu huko maeneo ya Czech Republic na wale ambao wako Australia pia Canada, US. Kazi nzuri mnafanya. Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea. Na hii inakuwa niko naisema, nimeona ni profite hiyo kazi niweze kuizungumzia sana. Mpaka kwenye habari za moto, taarifa zetu habari za moto, nakuwa niko naisema kwamba hii operation hatukuanza mwaka huu, tulianza mwaka jana. Labda kuna watu ambao hawaelewi, hawajui. Hii operation mwaka jana tulianza na watu wanne. Na hao watu wanne, wawili tuko nao hapa DRC na wawili ndio wako nje ya DRC. Na katika hii ambayo tumefanya, tulikuwa tunafanya ile kimya kimya kwa kujaribu kuwaficha watu majina, maana kuna wale ambao wanataka majina yao yatajwe na wengine hawataki pia majina yao yaweze kutajwa. Kwa hiyo tulifanya hivyo na tulienda kuwapelekea watu chakula Sake kule wazalendo, na wengine hapa Fizi pia tukawapa. Yote ilikuwa ni kujaribu kuweza kuinua na kusaidia angalau kuwapa motisha wazalendo na kuwafanya waone kwamba hawako peke yao, kuna watu wako wanasupport. Sasa wewe ambaye ni Mkongomani na unahitaji kusaidia nchi yako, tumia nafasi hii pia na wewe kuweza kuonekana na kuweza kusikia kwamba ulifanya jambo kwa ajili ya wazalendo. Mbona watu wanachangia kwenye maharusi jamani? Watu wanachangia kwenye misiba, fulani amekufa, mtu anatoa mimi ndasafirisha maiti, ndaitoa Uvira nipeleke sijui Fizi, mimi ndatoa Burundi nipeleke wapi? Sasa ile kuchangia kwa ajili ya kwenda kuwapa watu chakula ambao wako wanapigana kwa ajili ya kuleta amani ya nchi inakuwa ni ngumu. Na kuna wengine labda watakuwa na mawazo ya kishetani wakifikiria kwamba hivyo ambavyo tuko tunafanya ni frap. Mosheri, hii haiko frap. Ngoja nicheke kwanza kwa sababu Wakongomani bwana tunajuana. Na Wakongomani wana mambo ya ajabu sana. Unaona? Ya, kuna watu wako wanakaa wanafikiria, nasema huyu jamaa hii wana hii ni frap. Huyu jamaa yuko anataka nani atufrap. Lakini sio ndugu yangu. Unaona? Na mwaka jana tulifanya erere sana. Ya, mwaka jana tulifanya makosa, nasema hivi, nakubali na niko live kabisa. Mwaka jana tulifanya makosa. Makosa gani tulifanya mwaka jana? Hatukuwa tuna filme gisi tuko naenda wapatia chakula. Ushaelewa? Ndio shida ambayo tulifanya. Lakini kwa mwaka huu sasa, mwaka huu safari jinsi itakuwa inaanza kwamba tunaenda kumwona mtu fulani. Tunaenda na kamera zetu, tunachukua images zote jinsi tumeenda, jinsi tumegawa chakula na jinsi tumewapa, jinsi wameongea, tunakuja tunarudia matangazo, na tutakuwa tunafanya live kabisa, tuko tunaenda. Kwa hiyo itakuwa ni jambo la maana sana endapo sisi wote kwa pamoja tutashirikiana, tuungane mkono kwa mkono ili kuweza kuwasaidia wazalendo. Nasema tena, nia yangu ni kutaka kuwasaidia wazalendo na labda kuandikisha pia historia kwamba kulikuwa mtu aliyewahi kufanya hiki kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo. Wazalendo sio wahalifu, wazalendo sio wanyang'anyi, wazalendo ni watoto wa Kongo ambao wanapambana kwa ajili ya kutusaidia sisi na kulinda nchi yetu. Kwa hiyo kama utapenda pia kuungana na makumi ya watu ambao tayari wamekwisha kuanza kuchangia, unaweza ukawasiliana na sisi kupitia alama ya kujumlisha 243 81 031 76 81 plus 243 81 031 76 81, ama pia alama ya kujumlisha 243 979 944 138, plus 243 979 944 138. Tumia namba hizo ili tuweze kwenda sambamba. Alliance Fleuve Congo, M23 na RDF wanaonekana kuongeza vikosi vyao na wanaelekea Kanyabayonga, lengo likiwa ni kuanza operesheni zao upya kwa ajili ya kujaribu kuchukua yale maeneo ambayo sasa hivi tena yamenyang'anywa na FARDC pamoja na Wazalendo. Twende kazi. Shughuli imekuwa ni pevu sana kwa wiki mbili ambazo zimepita, na nimekuwa nikizungumza hivi. M23 wamekuwa wakipata vipigo baada vipigo dhidi ya vipigo. I mean, wanapata vipigo sana, wanapoteza sana, na hivyo inapelekea wanajeshi ambao wako front kuanza kukata tamaa na kuishiwa vile na kuanza kupoteza na kurudi nyuma. Na baada ya hayo yote uongozi wa M23 wameanza kufanya mipango mingine mipya tofauti na ile ya kuanza kuwaweka viongozi wapya ambao wao wanawachagua na kuwatoa wale ambao serikali imeweza kuwaweka. Kumeonekana vikosi vipya vikitokea nchi jirani, na ni nchi gani? Ni Rwanda ambayo inawasupport hawa jamaa. Vikosi hivyo vikiwa kwenye maroli na wakiwa na silaha nzito nzito na nyepesi, wanaonekana kwenda direction ya Kanyabayonga kule ambako watakwenda kuungana na wengine ili waweze kutumwa kwenye uwanja wa vita ili waende kuwaongezea nguvu wenzao na waanzishe tena vurugu dhidi ya vikosi vya FARDC pamoja na wazalendo ambao kwa sasa wanaonekana wako na nguvu na wako vizuri na wanafanya kazi nzuri ambayo hata raia pia wanafurahia. Sasa mashirika mbalimbali ya kiraia yameanza kuona hivi na kuanza kuitaka serikali iweze kuwa chonjo kwa ajili kuchukua mipango thabiti kabla hawajaanza kuingia ingia, waone namna gani watawadhibiti ili hali isije kuharibika na kuwa mbaya zaidi. Siku zote wanasema kwamba kuongoza ni kupangilia yajayo. Kama sio kiongozi mzuri basi huwezi jua kesho nini kitatokea, lakini kiongozi mzuri anakuwa yuko leo na anapangilia kesho jinsi mambo yataenda. Sasa mazingira kama haya ya M23 kuja upya inaweza kawa iko complicated, very very complicated. Tunakumbuka mwaka 1996 wakati AFDL wanakuja na jinsi Wanyarwanda walivyokuwa wanakuja kupigana na FAZ ya Force Armee Zairoise. Wakajikuta kwamba wako bloqué. Kwa hiyo ikabidi mzee afanye nguvu kuanza kuwaomba wa Maimai waweze kumuunga mkono, na kweli kweli wa Maimai wakamwona ni mtoto wao, wakamuunga mkono na wakaendeleza harakati za kupambana na Mobutu mpaka jinsi walivyoenda. Sasa kuna wakati fulani ambazo walikuwa sasa wanaanza kupigana kati ya Wanyarwanda na wazao, na hawa jamaa wanafanyaga wakishapigwa, wakipigwa hivi wanakimbia. Wakija sasa huko wanakujaga na double vitesse. Unaona? Wanakuja na double vitesse. Kwa hiyo wakija na double vitesse, chochote ambacho wanakutaga njiani wao wanararuaga. Hawaangaliagi raia, hawaangaliagi jeshi, hawaangaliagi nani, hata mbuzi wakiona njiani wanauaga, hata kuku, hata ndege wanauaga. Sasa hii itakuwa ni hatari mno, na kama waandishi ni lazima tuweze kuwa tunalizungumzia hili swala kwa kuweka wazi na kuonyesha jinsi mazingira huko mbele yanaweza kuja, ili vyombo vya usalama Viweze kutengeneza mazingira pale ambako serikali imekwisha kuchukua, imekwisha kudhibiti, waweze kuwaongezea vikosi wazalendo pamoja na FARDC ili kuzuia mashambulizi ambayo yako yanakuja. Na ndo pale pale ambako narudia. Sasa hivi wazalendo wanaanza kukaa wiki nzima wako wanapigana. Huoni kama kidogo mambo yanabadilika? Wanakaa wiki nzima wanapigana, kidogo mambo yanaanza kubadilika. Unaona? Na ndio hiki ambacho tulikuwa tunasema mara kwa mara, wao wanapewa support ya chakula pamoja na vifaa vya kivita. Hivi vitawafanya wao kuweza kustahimili vishindo na mapambano dhidi ya waasi ambao wao wanapewa support nzito na nchi za magharibi pamoja na nchi ya Rwanda. Wakati mmoja tukasema Rwanda sana, lakini Rwanda ni kama njia tu, lakini mipango yote inasukwa nje, kwa hiyo vyote vinakuja nje. Fikiria majeshi wa RDF ndio wako wanaingia kwenye uwanja wa kivita. Yaani unajua ni majeshi wa aina gani ambao wamepewa mafunzo ya aina gani na wana vifaa aina gani? Wana vifaa vya kisasa. Lakini kwa nguvu za wazalendo wanakuja wanadunda, wanakutana na moto pale, wanadunda, wanarudi. Na ni sisi ambao tunatakiwa kufanya hivi kwa ajili ya kuweza kuwasupport hawa jamaa. So kwa hiyo mashirika haya ya kiraia yanaitaka serikali na yanaikumbusha serikali na kila mtu pia anaikumbusha serikali iweze kuhakikisha kwamba inalinda yale maeneo ambako hapa juzi juzi FARDC na wazalendo wamechukua. Ni vijiji karibia 5 hivi ambavyo vimechukuliwa kwa mkupuo. Sasa endapo waasi pia watakuja na nguvu tena na wakavichukua, itakuwa ni mchezo ambao hauna maana, itakuwa ni kazi bure sasa. Itakuwa ni kazi bure, hii itakuwa ni kuwachosha raia, itakuwa ni kuchosha wanajeshi. Na ndio maana inahitajika chini juu, inahitajika nguvu za ziada ili watu waweze kulinda ile yale maeneo yote ambayo yamekombolewa. Hebu fikiria sasa hivi M23 wako wanasema wao ndio wako wanakomboa maeneo. Unaona? Wako wanasema wao ndio wako wanakomboa maeneo kutoka mikononi mwa serikali. Sasa tunajua serikali ni M23 ama serikali ni ya Felix. Unaelewa? Kati ya M23 na serikali ni nani mwenye iko na komboa eneo na ni nani mwenye iko na nyang'anya eneo? Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba hao jamaa tayari wana mchezo wao mchafu wako wanaufanya. Na hiki ambacho wanaanza kuweka viongozi wao tayari inaonyesha kwamba nia yao sio nia nzuri, wana nia mbaya kabisa. Na kila mkongomani maeneo ambako wanapatikana ni lazima aweze kutengeneza kitu ambacho kitawazuia M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo na RDF wasisonge mbele zaidi, maana wakisonga mbele zaidi hali itakwenda kuwa mbaya. Kwa hiyo wanajeshi hawa ambao wameonekana wakiwa kwenye maroli, destination yao wanakwenda wapi? Wanakwenda Kanyabayonga. Wanakwenda Kanyabayonga, na wakifika Kanyabayonga kule sasa ndo watajua watawatenganisha vipi, kwamba hawa waende huku, hawa waende huku, hawa wachukue hiki na hawa wachukue hiki, na ile itakuwa ni hatari sana kwa majeshi yetu pamoja na wazalendo. Tunajua maisha ambayo wazalendo wako wanapitia, tunajua maisha ambayo FARDC pia iko inapatia, tunajua shida ambazo nchi yetu sasa hivi iko inapitia, lakini serikali inabidi iweze kujiresponsibilize vitu vimoja, iweze kumakinika katika vitu vimoja, kutengeneza zile njia ambazo zitaiwezesha serikali iweze kuwa imara. Vitu vingine sio vitu vya kusubiria mpaka miujiza ifanyike. Vitu vingine ni vya kimkakati, ni mkakati na mipango ambayo serikali itaweza kupanga ili kuweza kudhibiti haya mambo na kufanya kwamba kila kitu ambacho kinatengenezwa kiweze kwenda vizuri. Kuna habari ambayo imekuja ghafla leo, jioni ya leo ndani ya jiji la Baraka, ambako mwanajeshi wa FARDC anafikia hatua mpaka ya kujipiga risasi mwenyewe anajua. Huoni kama hizi ni vitu ambavyo viko vinavunja moyo wakati mmoja, vinavunja moyo. Sasa jiulize kwa nini mwanajeshi anafikia hiyo hatua. Sasa na ndo hao ambao wako ndani ya miji, mwanajeshi anafikia hatua ya kuchukua bunduki yake mwenyewe anajiua, kisa Mpaka sasa hivi hakijajulikana. Sasa yule ambaye yupo kwenye uwanja wa vita, yule ni anaishije? Ana mazingira gani? Hujafikiria hapo jinsi hali iko naenda? Mwanajeshi ambaye yuko tu mjini anajua. Sasa ambaye yuko anapigana na adui na uone nguvu ambayo adui iko nakuja nayo, unafikiri ni jambo la kawaida? Sio jambo la kawaida. Ni jambo ambalo linatisha na linaomba kuweza kuwasapoti kwa njia yote ile, kuwapa nguvu, kuwatia moyo, na serikali iweze kupanga mipango kwa ajili ya M23 licha ya wingi ambao wanakuja nao, licha ya vifaa ambavyo wanakuja navyo, lakini wasipewe nafasi ya kuingia tena kwenda kuchukua ile maeneo ambayo tayari yamekwisha kukombolewa na serikali. Itakuwa ni aibu mno na serikali itaonekana kwamba wako wanacheza, hakuna wanachokifanya. Mimi najua siku zote kwamba wakati serikali inaamua kufanya jambo, inafanyika jambo moja kwa moja. Na kuna wengine ambao wanasema kwamba mbona Rajabu unakuwa unalaumu sana serikali, mbona unakosa kama unaiponda serikali. Sio kwamba naiponda serikali ama nailaumu serikali, lakini niko na namna ya kuwa naikumbusha serikali. Wakati malalamiko yako yanakuja, watu wanasema bwana, tumeona hivi, tumeona huku watu wako hivi, hawaeleweki eleweki, wana silaha na ni wengi mno, hao watu fanyeni mpango wa kuwadhibiti. Lakini unakuta wanakaa kimya. Viongozi wanapelekewa habari, wanaambiwa tumeona hiki na hiki, lakini wanakaa kimya. Sasa watu kama hao unafikiri tutawafanyaje? Tuwaweke na nafasi gani? Tusiwaambie? Ni lazima tuwaambie. Ni lazima tuambie kwamba nchi gisi iko nenda haiende vizuri. Hatutekalia tu kuma positionnement, ma changement ma constitution, sijui hawa walifanya hivi, walienda, na wakati taarifa zinakuja kwamba tumeona maroli ya waasi wako wanaingia. Nini kinafanyika? Mpaka saizi hakuna hata communique yoyote ile kutoka kwa serikali. Hakuna hata kitu serikali imesema kwamba kulingana na hivi tumeona hivi, kwa hiyo sisi tutafanya hivi. Hakuna. Okay, tunauliza zile drone ambazo zimeenda wamezinunua kutoka China zimeenda wapi? Zile Sukhoi ambazo zilikuwa zinafanya kazi hapa juzi juzi zimeenda wapi? Sukhoi ziko wapi? Hapa si ndo wakati wa Sukhoi kufanya kazi? Huu ndo muda sasa wa serikali iweze kuajiri. Hapana muda wa kulala, vya kulalalala vimeisha. Ni muda wa serikali iweze kusimama na ichukue majukumu yake mkononi, iweze kufanya kazi kwa ajili ya kurejesha usalama kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hao waasi ambao wameonekana, serikali ifanye chini juu iweze kuwadhibiti ili uasi, uhaini, uhalifu usiendelee, maana huu ukiendelea itakuja kugharimu maisha ya Wakongomani walio wengi mno. Na sasa hivi hasira ambayo wako nayo kwa kupoteza ambako wako wanapoteza itakuwa ni balaa sana. Hapa juzi tu wamepoteza watu 25. Unafikiri ni mzaa? M23 imepoteza watu 25. Na hapa juzi tena wengine watatu wameuliwa. Weka watu 28. Na sio hao tu, na wengine kwa hii wiki ambazo zimepita hawakosi hata watu 70 hivi wa M23 ambao watakuwa wamekufa. Sasa jiulize, watu wote hawa, wanajeshi wote hawa wapoteze maisha, kisha unaambiwa kwamba kuna wengine wamekuja wengi, unafikiri watakuja na spirit gani? Ni lazima tu watakuja na esprit moja mbaya sana. Watakuja na esprit ya vengeance, watakuja na spirit ya kulipiza kisasi. Hili tunalisema wazi, lazima M23 watakuja na spirit ya kulipiza kisasi, kwamba tunakwenda huku, tunakwenda kulipiza kisasi, waliua ndugu zetu wengi, kwa hiyo na sisi tunakwenda kufanya hivyo. Inahitajika serikali, narudia tena, serikali ni nafasi yenu hii. Hakikisheni kwamba hizi habari tunazowaleteni, mnazozipata, mnazikalia chini na mnadhibiti hii hali ya hawa jamaa isizidi kuendelea. Hawa jamaa ambao wako wanajikusanya wasizidi mipaka, wasiende mbali zaidi, maana wakienda mbali zaidi itakuwa ni shida kwa raia pamoja na wanajeshi wetu wa FARDC pamoja na wazalendo, watakuwa expose na watakuwa katika mazingira ambayo yatakuwa sio mazuri, yatakuwa sio mazuri. Kwa hiyo ni lazima serikali ichukue majukumu, ichukue mipango ili uweze kuwadhibiti M23 kabla hata hawajaanza. Yaani ningependekeza kwamba serikali ianze kuwakunguta kabla wao hawajaanza kufuata kambi za serikali.
So hilo ndo ambalo tulikuwa nalo siku ya leo kwa mida kama hii, kwamba majeshi mengi na vifaa vingi vya M23 wameonekana wakiwa wanaelekea Kanyabayonga, na lengo likiwa ni kujaribu kuanza kuyarejesha maeneo yote ambayo hapa juzi juzi FARDC na wazalendo wameyachukua, na hatari kubwa. Kwa hiyo tunafanya alerte, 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 hali ya dharura, hali ya dharura, hali ya dharura. Serikali kuwa makini, hao jamaa wanakuja. Operation Saidia Mzalendo bado inaendelea. Kama wewe ni mzalendo wa kweli kweli, ungana na sisi kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo, na utaweza pia kuisaidia nchi yako Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuwasaidia wazalendo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na hii ni Baraka1 TV. Kizuri, tukutane pia wakati mwingine kwa mengi zaidi. Nafikiri itakuwa ni hivyo kwa sasa hivi. Kwanza nikuambie tu kwamba chao chao.